Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ndio.
Nimeishuhudia
Nauziwa. Okay. Ndio.
Nimeshuhudia dakika 90 nyeti kabisa.
Ndio.
Nimeshuhudia mtanange wa CRDB Federation Cup.
Ndio.
Na rasmi naitangaza dabi ya Mzizima kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC.
kabisa Kabisa.
Majirani wamewakimbia ndugu zangu.
Hili limeniumiza sana. Hili limeniumiza. Mwali wetu katukimbia. Kwa nini ametukimbia? Sisi tulikuwa tunamtaka. Why? Why? Why?
Mara ya nne mfululizo.
Mara ya nne anatukimbia. Why? What is the problem? Tuitaka sisi tukutane tuoneshane ubingwa, tuoneshane kilitimba, lakini katukimbia. Kafungwa magoli yote ya vichwa. Kafungwa na under 20 sijui ile. Hili limeniumiza nikiwa kama shabiki wa mpira. Leo hii nilikuwa upande wao, nataka wafunge, lakini wameniaibisha, wamenikimbia. Hili limeniumiza. Why? Why? Hili limeniuma sana. Ila nataka tumpe taarifa bwana Azam. Popote alipo, popote alipo, mwambieni tu kama kuna shughuli yote walifanya na shoga yake wakaachiana, hatuna uhakika. Lakini walipojichanganya sasa hivi sisi tunaenda kulichukua ili kombe. Steve Barker ni kocha mzuri na kashatuahidi yeye ni kocha wa makombe. Jamani Utopolo mnasikia huko? Kocha wa makombe. Na ili kombe tutalichukua. Umenielewa hapo ndugu mwandishi?
Umewaona lakini Young Africans kwa ubora waliokuwa nao. Azam wanatangulia, wanarejea tena. Wanatangulia, wanarejea tena. Walipotangulia Azam FC kupitia Jephte Kitambala Bola, ndugu zangu wakashinda kurudisha.
Kwanza hakuna ubora niliouona pale. Hivi yule beki wao yule nani? Ibrahim Bacca. Singida namuita. Ibrahim Bacca Singida namuita. Mchana kweupe hawataweza kuvumilia yale mambo. Yule kazi anayo. Singida dirisha likifunguliwa wasipate tabu.
Na Diarra na
Yule Diarra, Diarra leo kafungwa mengi bwana. Diarra kafungwa mengi bwana. Hivi kweli Diarra yule hakuna kitu pale kati? Jamani, jamani, hebu tuulizane ndugu wana sport. Yule Diarra kweli?
Alafu tutaulizana mimi na wewe swali hapa.
Sawa. Mimi na wasiwasi yule sio Diarra. Ile photocopy. Niamini mimi ile photocopy.
Ile ni copy.
Chuma tatu. Alafu chuma zote kafungwa ambazo ni nyepesi. Ile chuma tatu kiangalia ni nyepesi, hata mimi golikipa na daka. Nikiwa mimi golikipa yeye na daka. Kuna kitu akipo sawa.
Kuna kitu?
Kuna kitu akipo sawa. Ile goli shwi, hivi shwi, kweli shwi, goli. Na yule sio Diarra.
Bwana, kabla ya mchezo walizungumza na kusema ya kwamba wanapoelekea Mwanza ndiko mahali ambako kuna mashabiki wengi wa upande wa Young Africans. Mechi wanakwenda kuimaliza pale.
Ndio.
Dhahiri ndugu yangu, mechi wameimalizia pale.
Na kweli wanasema mwendo wameumaliza. Na wameumaliza kibabe kwa kufungwa chuma tatu. Nisikiza vizuri? Yaani kweli kule wana mashabiki wamejaza kweli uwanja, lakini sasa wamefungwa. Hiyo ndio tatizo. Wamefungwa. Sisi tunafurahi kwa namna yake. Jamani. Haya ndio watu wenyewe. Ndio.
Kwani huwezi kuongea bila hiki?
Subiri.
Kwanza, subiri.
Tunaitwa kispika.
Kinini?
Kispika ndo kazi yetu.
Kwa huwezi kuongea bila kispika.
Ndo kazi yetu.
Kwa ina maana sauti una.
Subiri, njoo, njoo, njoo nikupime moyo. Njoo nikupime moyo.
Unipime moyo gani?
Hayuko sawa. Wanangu yuko offless. Hauko sawa, uko offless. Wewe tafuta kazi ya kufanya. Achana na mambo ya mpira.
Alafu sasa
Ndio, achana na mambo ya mpira kwa muda. Kwa muda wewe hajakuuma. Tuseme tu kweli hajakuuma. Tuzungumze football.
Imeniuma.
Imekuuma. Pole basi, pole.
Imeniuma.
Lakini mmezalilika.
Imeniuma.
Ndio imekuuma.
Imeniuma.
Ndio imekuuma.
Imeniuma kwa sababu gani?
Ndio.
Sasa mbona unanikolomea? Mbona unanikolomea?
Basi basi.
Mbona unanikolomea?
Leta kidogo, leta kidogo nikupigie. Kuna song mimi nataka nikuimbie. Song kwa ajili yako. Song mimi nakupigia afu nakuacha.
Hiki Hiki kinamilikiwa na nani?
Sawa. Twende nikupigie songi moja la kwako mwenyewe. Hili limeniumiza sana. Hili limeniumiza sana. Awamu hii limeniumiza sana. Mungu Baba nisaidie. Pole baba, pole.
Kinachoniuma.
Ndio.
Kinachoniuma.
Ndio.
Mbona kuwa na nani na nani lakini rafiki yangu.
Mwaga cheche.
Nini kinakuuma?
Mwaga cheche.
Kinachoniuma. Mwanzo walikuwa wanasema kwamba tunamtaka Yanga ili kwamba fainali ikawe nzuri. Sawa? Ikaja neno la pili kwamba wametuma nauli kwamba wametangulia geto. Kinachoniuma linakuja neno kwamba tumekula nauli hatujaenda geto. Ndio kitu kinachoniuma. Kwani unacheka? Kwani unacheka?
Sawa, tuendelee. Nauli yetu tutarudisha.
Sasa hapa nauli nimekula na kwenda siendi na nauli sirudishi.
Mmeimba siendi ya Zuchu.
Sasa kwani mimi nachokiomba ni kitu kimoja, kwamba fainali imekosa mvuto.
Ndio. Ndio.
Kwanza hiyo tuendelee.
Sababu ya kwanza fainali imekosa mvuto, tuendelee.
Kwa sababu itakuwa upande mmoja. Yaani itakuwa inaegemea upande mmoja.
Hiyo sababu ya pili ya kwanza kwanza. Hiyo ya pili ya kwanza.
Changanua mwenyewe.
Sawa, tuendelee. Tuendelee.
Unachanganua au?
Ndio, tuendelee, tuendelee.
Kwa hiyo ya ngapi?
Imekosa mvuto umesema?
Hiyo ya ngapi?
Hii ya pili, tuendelee.
Hii ya pili.
Tuendelee.
Kwa sababu kwa nini nasema kwamba itakuwa upande mmoja?
Ndio.
Azam mashabiki hana wa kwenda kuwala nje Simba.
Kwa hiyo leo alitokea wapi?
Wakina nani?
Leo ametokea wapi?
Kitu kilichosababisha mpaka ikawa vile walivyotokea, kwa sababu wale wafanyakazi wote wa unga na wa ice cream na wa nini na wa chapati wote wamebebwa kwa ajili ya kwenda kule.
Sasa mimi nataka niwape kodi. Kodi ambayo wametumia leo Azam, na hawa pia wanaweza wakaitumia kwenye mambao mengine. Gaweni jezi wachezaji mnawapata. Gaweni jezi kama alichokifanya Azam.
Kumbe Azam kagawa jezi.
Gawa jezi na wewe. Sawa? Gawa jezi.
Na nigawaje? Mimi siwezi kugawa.
Au wewe sikiafaa kitu kimoja. Kwanza sasa hivi ya Azam. Kwa muda mwape mashabiki kwa sababu mechi Tabora.
Hawana hela.
Hawana?
Hawana hela.
Nipe kisipika changu.
Kispika hiki sio chako.
Sawa.
Hii kispika naomba ukiachie.
Basi
Leo ni testa namna gani mmeipata?
Kwa kweli kusema kweli mimi Ngoja, wewe shika.
Leta nimpe jamaa kispika.
Na imani cha kwako wewe mix by us. Kwa sababu
Leo vipi leo?
Yani mpaka sio
Yanaelezeka. Au tuanzie kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Abaki.
Nani?
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hamna mchezaji atakayeondoka.
Ibrahim Bacca.
Hamna mchezaji atakayeondoka.
Djigui Diarra.
Hakuna mchezaji atakayeondoka.
Mwamnyeto.
Hakuna mchezaji atakayeondoka. Sasa kwani huyu kamtaja nani?
Mwamnyeto. Mimi nimerudia tu Mwamnyeto atabaki.
Abaki.
Na ule namba 2 wenu yuko wapi?
Hakuna mchezaji, hakuna mchezaji
Subiri, subiri kwanza. Namba 2 wenu yuko wapi?
Hakuna mchezaji atakayebaki. Ala.
Bas! Limeisha. Limeisha.
Hakuna mchezaji.
Huyu ni mwanachama halali wa Yanga, shabiki halali aliyethibitishwa na injinia. Amesemaje?
Hakuna shabiki, hakuna
Hakuna shabiki atakayebaki. I say, ujue.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.